Naye naibu rais Rigathi Gachagua amemtaka bosi wake Rais William Ruto kutovurugwa na maandamano ya muungano wa Azimio katika utekelezwaji wa mamlaka yake. Gachagua amesema Rais Ruto ana wajibu wa kuhakikisha mageuzi ya kiuchumi ya nchi na kuinua hali ya maisha ya Wakenya siku moja tu baada ya kusema akiwa Mombasa kuwa walikuwa tayari kufanya mazungumzo na kinara wa upinzani Raila Odinga, ila tu mazungumzo ya jinsi atakavyostaafu kutoka siasani. Gachagua alizungumza wakati wa hafla ya kufuzu kwa wanafunzi wa nyanjani, hafla iliyoongozwa naye Rais William Ruto jijini Nairobi, kama anavyoripoti mwanahabari wetu Dolly Mwirigi.
We tell Raila Odinga, you have been very unfair to this country. You have been very unfair to this country. It's about time you made a decision. And come, sit down with President William Ruto and discuss one agenda only. Your exit from the Kenyan political space and permanent retirement.
Siku moja tu baada ya kushikilia kuwa kinara wa Azimio Raila Odinga anapaswa kustaafu kutoka katika siasa za Kenya, naibu rais Rigathi Gachagua amesema Rais William Ruto alikula kiapo na kuapa kulinda katiba na kumtaka rais kutotishwa na maandamano ya kila wiki ya Azimio katika utekelezaji wa majukumu yake.
Your Excellency, you have given guidance to this country. This is a country of the rule of law. Let our officers protect life and property, and let everybody go about his businesses without hindrance, without intimidation, because this is our country.
Akizungumza katika hafla kufuzu kwa wanafunzi wa nyanjani chini ya tume ya utumishi wa umma PSC jijini Nairobi, Gachagua alisema rais ana wajibu wa kuleta mageuzi ya kiuchumi ya nchi na kuinua hali ya maisha ya Wakenya.
President William Ruto took the Bible before God and before man in Kasarani and swore to protect the Constitution. Those who are asking him to violate that Constitution are being unfair to him. There is no constitutional provision in our Constitution for a handshake arrangement.
Kiongozi wa Azimio Raila Odinga amezidisha shinikizo kwa Rais William Ruto kwa kutangaza maandamano ya siku mbili ya kila wiki na kumtaka rais kuchukua hatua za kupunguza gharama ya maisha miongoni mwa matakwa mengine. Hata hivyo, Rais Ruto na naibu wake wamepuuzilia mbali matakwa hayo na kusema kuwa hayana ukweli wowote, wakisema walishinda uchaguzi na kumshutumu Raila kwa kujaribu kushinikiza makubaliano kama alivyofanya na rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Dolly Mwirigi Mbuvi, Dira ya Hope TV.